Naam, mtazamaji, huenda walimu nchini Kenya wakapata afueni hapo kesho baada ya waziri wa elimu Fred Matiang'i kutangaza kwamba walipwe mishahara yao ya mwezi Septemba. Hujambo na karibu kwa taarifa za KTN Leo Wikendi. Jina langu ni Zubeida Koome, lakini kwanza tuanze na vidokezo.
Nilikuta gari ya matatu aina ya Nissan ikiwa kwa mto hapa na miguu yake ikiwa juu.
Watu 9 wafariki Gatundu baada ya matatu kutumbukia mtoni siku moja baada ya mkasa wa matatu kusombwa na mafuriko Migori. Waumini wakosa keki ya harusi Elburgon baada ya mwanamke kuwasili na mtoto akidai bwana harusi ni mumewe.
Ananifuta kwa kitanda cha nguvu, nikikataa ananipiga.
Makao moja kuhifadhi watoto yatima Nairobi yageuka kuwa kituo cha dhulma za kimapenzi dhidi ya watoto wa kike. Karibu mtazamaji, mtangazaji wetu wa ishara ni Merisha Owiti. Kulizuka kizaazaa harusini eneo la Elburgon, kaunti ya Nakuru, baada ya mwanamke aliyedai kuwa mke wa bwana harusi kujitokeza akibeba mtoto aliyedai ni wa bwana harusi. Ilibidi polisi waingilie kati na kumwondoa bwana harusi, huku keki na vipochopocho vingine vikiachwa kanisani.
Harusi tunayo hatuna. Bwana harusi katika kanisa moja la PCEA huko Elburgon akikatiziwa sherehe ya kufunga pingu za maisha, badala yake za polisi zikachukua usukani. Kisa na maana, Lydia Acheng aliyedai kuwa mkewe alijitokeza harusini.
Juu mimi sijakubali tuachane, mimi sina barua divorce. Juu mimi najua mimi namhesabu kama mzee wangu. Jina ya mtoto imeandikwa mzee, haijaandikwa boyfriend ama mpango ya kando.
Bi Acheng alidai kwamba alipokea fununu kuhusu harusi hiyo, lakini juhudi zake za kutaka aidha iahirishwe au isitishwe ziligonga mwamba.
Overseer mwenye anashikanisha hao harusi, nikaenda mpaka kwao Nakuru, nikawaambia aje baba wanafanya harusi na kesi yetu bado haijaisha. Sasa kama mtafanya harusi, msongeshe kwanza nyuma tumalize maneno ya kesi ndio mtafanya harusi.
Na hapo ikambidi ajitokeze karamuni. Jambo hili alikuwafurahisha wengi waliokuwa wamejitayarisha kula keki na vingine vitamu vya harusini.
Nilikuwa nafikiria tutakula keki kwa hii harusi yake venye tumesikia vibaya sana, lakini wanawake lazima wapewe haki zao.
Madai mengine pia yalijitokeza kwamba bwana harusi waliyemdhania ndiye, kumbe siye.
Na jina yake ya Uganda sio ya Kenya, ni tofauti. Uganda anaitwa Richard Saverio, hapa anaitwa Charles Manoa.
Wenye kanisa nao wakajitenga na sarakasi hizo, wakidai lao ni kukodisha tu jumba la harusi, mengine wao huwaachia wenye karamu.
Walikuja tukawapatia hall na tutapatagia watu wengi, si hao peke yao, wakulie chakula au wafanye mambo yao.
Nayo kauli ya watazamaji wapenzi wa sinema hii ikawa
Apatiwe bwana yake. Ni bwana yake, si uongo.
Apatie bwana yake.
Ni bwana yake.
Alikosea.
haikubainika ni wapi bwana harusi alikopelekwa na polisi, huku waandalizi wa karamu wakilazimika kuondoa vyombo vyao kanisani. Mark Namaswa, KTN Leo Wikendi.
Na katika taarifa ya tanzia ni kwamba watu 13 wamefariki baada ya matatu waliokuwa wakisafiria kuingia kwenye mto uliovunja kingo zake katika barabara kuu ya Matara kuelekea Murang'a, eneo la Gatundu, kaunti ya Kiambu. Uchunguzi wa mapema unaashiria kuwa breki za gari hilo zilifeli na kusababisha ajali hiyo. Katika kaunti ya Migori, miili ya watu 14 waliofariki jana baada ya gari walimokuwa wakisafiria kusombwa na maji na kusababisha ajali katika eneo la Sori haijapatikana. Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Saa 7 usiku gari linalomilikiwa na kampuni ya 2NK Sacco lilikodishwa kuwasafirisha wakaazi wa kijiji cha Gathugu katika sherehe ya kulipa mahari eneo la Nyahururu. Lilipata ajali iliyogeuza sherehe hiyo kuwa karaha. Watu 13 walifariki baada ya gari hilo kuingia kwenye mto Nyakibai eneo la Gatundu, kaunti ya Kiambu.
Nilikuta gari ya matatu aina ya Nissan ikiwa kwa mto hapa na miguu yake ikiwa juu. Sasa watu walikuwa wanapiga mayowe.
Tulijisikia tu tuko kwa mto, tukajaribu vile tutaweza kujisaidia, tukashindwa. Ndio gari kwa bahati ya Mungu gari ikapinduka mara ingine, ikaangaliza miguu juu. Sa wakati huo ndio tulipata mahali mtu akajisikilia fiti, akainua shingo hivi. Ndio wakati huo ni kuitana na kuita Mungu na kuita wale wengine tulikuwa na wao waje watusaidie.
Wengi waliofariki wanaarifiwa kuwa watu wa kijiji kimoja. Miongoni mwao ni wanawake wanne, wanaume wawili na watoto wanne. Maiti zao zimepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali kuu ya Kago.
Tulikuja tukapanda mlima, pahali palikuwa na a sharp corner, na ndio gari letu ilibingirika mara kadhaa, tukajikuta kwa mto.
Gavana wa Murang'a akiwa mmoja wa wale wa kwanza kufika katika eneo la ajali, aliwataka madereva kuwa na makini haswa wakati huu wa mvua ya El Nino.
Vile tutafanya ni kwamba katika kila familia tutawapatia jumla ya usaidizi wa shilingi 100,000 ili waweze kufanya mipango ya kununua jeneza na pia kufanya mambo ya usafiri wa mwili.
Kwingineko, miili ya watu 14 waliofariki jana baada ya gari walimokuwa wakisafiria kusombwa na maji katika eneo la Sori, kaunti ya Migori, haijapatikana. Shughuli ya kuitafuta miili hiyo ikiwa imesimamishwa, huku wakuu wakisema kuwa ifikapo siku 3 miili hiyo itaanza kuelea juu ya maji.
The dam actually burst its banks, which brought a lot of water. And when the vehicle was passing around this area, actually it caught them unaware.
Inaripotiwa kuwa baada ya mto kuja kuvunja kingo zake, maji yalijaa na kusababisha ajali hiyo. Naibu kamishna wa kaunti James Mabea amesema kuwa dereva wa gari hilo alishindwa kulidhibiti kufuatia mafuriko.
Hatujaona response ya government. Walisema ya kwamba pesa ya El Nino waliweka, lakini mpaka saa hii yule mama alikufa na watoto bado wako nje. Na kama serikali wanaweza kusema kitu na watendi, sisi kama wananchi hatuwezi kuwa na imani na serikali.
Watu 10 walinusurika na baadaye kulazwa katika hospitali ya St. Camillus Sori. Aidha, 14 kati ya 33 walioabiri gari hilo hawajulikani waliko. Saida Swaleh, KTN Leo Wikendi.
Kwa wote waliofikwa na msiba tunawapa pole. Mtazamaji, taarifa ifuatayo ni ya kuvunja moyo, ambapo makao yaliyokusudiwa kuwa hifadhi ya watoto yatima yamegeuka na kuwa mahala pa dhulma za kimapenzi na ubakaji. Jamaa mmoja katika kitongoji cha Kayole anadaiwa kumbaka msichana wa umri wa miaka 17 katika makao yake ya watoto kwa mwaka mmoja sasa. Na kama anavyoarifu Jeff Kirui, licha ya kisa hicho kuripotiwa, mshukiwa alikamatwa na kuachiliwa siku chache baadaye. Hata hivyo, jioni ya leo kwa njia ya simu, OCPD wa Kayole Ali Nuno amearifu KTN News kuwa mshukiwa anasakwa na tayari idhini imetolewa kwa OCS kuvunja lango la nje la kituo hicho baada ya kubainika kuwa bado kuna watoto humo ndani licha ya amri kutolewa ya kufunga kituo hicho.
Msichana huyu anatembea kwa kuchechemea, ishara ya yale aliyoyapitia mikononi mwa mtu aliyetwikwa jukumu la kumlea baada ya wazazi wake kuaga.
Niko na miaka 17. Mama yangu na baba yangu alikufa. Mimi na sister yangu tukapelekwanga huko House of Peace. Mimi nikiwaga class 6. Tukakaaga huko hadi nikafanya class 8, nikaenda form 1. Then nikatolewaga huko. Ndio sasa nikaenda nikaanza kuishi huko kwa hiyo director.
Alipofika kidato cha pili akiwa na umri wa miaka 16, mkurugenzi wa House of Peace anadaiwa kuanza kummezea mate. Alimtenganisha na wenzake ili aishi kwake, na hapo mambo yakachukua mkondo tofauti.
Alikuwa sasa ananifuta kwa kitanda cha nguvu, nikikataa ananipiga, alafu akaniambia nikisema atanifukuza nitoke huko niende niishi kwa barabara.
Hata hivyo hayakukomea hapo.
Nilikuwa nimelala, akakaa, mi nikasikia tu mtu ananishika, kuangalia nikakuta naye, alafu Ni tukaanza kufight naye hapo hivyo, then akanigonga, nikipiga kelele akachukua akanifunika na pillow. Venye alinifunika na pillow sasa akaanza kunistrip.
Mshukiwa wa vitendo hivi Duncan Odhiambo ana umri wa miaka 25 na amekuwa akisimamia makao hayo baada ya mamake kufariki. Ijapokuwa idara ya masuala ya watoto inasema kituo hichi hakina leseni ya kuhudumu, duru zetu zinaarifu kuwa licha ya kuwa kimetiwa kufuli nje, watoto wamo ndani na wanafunguliwa asubuhi kuondoka na usiku wanaporudi kutoka shuleni. Alipopata habari kwamba tunaelekea kwake, anadaiwa kuwafurusha watoto hao, na ilichukua juhudi za mwalimu mkuu kupata uhalisia wa yanayoendelea katika kituo hicho.
The girl came crying. She was crying actually in class. And when the class teacher saw that, he asked the girl what the problem was. The girl explained that that morning they had been told, no, that evening when they went home, they were told to pack their things, that because the center was kind of being, somebody was following, the media would be there. And so they were told they must remove their belongings, and those that probably had homes would go back to their homes, their relatives, and those who didn't have, they would look for some place for them to hide.
Juhudi za kumpata mshukiwa hazikufua dafu. Kituo hiki cha watoto ambacho pia ni makao yake kilibaki kimefungwa. Kwa msichana huyu, licha ya yote aliyoyapitia, azimio lake kuwa mwandishi halijafifia na anatumai ipo siku jinamizi hilo litafutwa akilini mwake.
Kama kuna kitu yenye naweza wish sahi ni experience nilipitia irabiwe tu hivyo, ipotee tu, ikuwe ni kama hakuna kitu kaa hiyo ilifanyikaga kwa life yangu.
Jeff Kirui, KTN Leo Wikendi.
Na mtazamaji, huenda ni kisa cha binadamu kutokwa na utu na kuingiwa na uhayawani. Tunachukua mapumziko mafupi kisha tutarejea na taarifa zaidi, usiende mbali. Mtazamaji,
Jamii ya Kuria
zimeshikilia desturi ya tohara bila kubadilisha lolote licha ya usasa kuathiri mila na tamaduni za sasa. Rashid Ronald ametuandalia makala maalum kuhusu tohara katika jamii hiyo.
Mbiu ya mgambo ikilia wanasema kuna jambo, na hapa jambo ndo hili. Vijana hawa wamevuka rika moja inayojulikana hapa Kuria kama Abarisia na kuingia jingine linaloitwa Abamura, kitambulisho cha heshima katika jamii. Hebu turudi nyuma kidogo. Wanawake hawaruhusiwi kamwe karibu na hapa, na hata watu wa jamii nyingine ni marufuku kabisa, la usivyo utalaaniwa na wazee wa kimila almaarufu kama Abagaka Binchama. Kama kawaida, waliamka asubuhi na mapema na kuwaandaa vijana hawa kabla kuwaleta hapa. Wengine wametoka umbali wa zaidi ya kilomita 5. Baada ya kumaliza shughuli hii, wao hutulia kidogo, halafu safari inaanza, kila mtu kwenda kwao. Na hapa wanapanga laini kulingana yule aliyetahiriwa wa kwanza hadi wa mwisho, huku densi na ngoma ikisakatwa. Nasi tuliandamana na mmoja wao hadi nyumbani kwao. Njiani kina mama akiwemo mama mzazi huwapokea na kuwapa zawadi ikiwemo pesa taslimu. Mvulana huyu amefika kwa boma lao, anapokelewa kwa rindimo kali, na hapa jamaa itawabidi kusherekea kwa mlo murwa. Rashid Ronald, KTN Leo, eneo la Masaba katika kaunti ya Migori.
Karibu tena mtazamaji. Timu ya GSU ndio mabingwa wa mwaka huu wa ligi ya mpira wa voliboli ya humu nchini. GSU walipata ushindi huo baada ya kurekodi alama 7 kwenye mechi za mchujo. Kwenye mechi nyingine, timu ya Pipeline ilihifadhi taji lake baada ya kushinda Prisons seti 3-1 kwenye mashindano hayo yaliyoandaliwa katika ukumbi wa Makande mjini Mombasa.
Ilikuwa ni kisa cha mwenye nguvu mpishe kwenye fainali ya mashindano ya ligi ya mpira wa voliboli nchini, pale ambapo mabingwa wa mwaka wa 2013 GSU walipochuana na Ulinzi huku wakisaka ushindi wa ligi hiyo. GSU ambao walipoteza taji lao mwaka jana kwa timu ya Prisons walianza mechi hiyo kwa kasi huku wakishinda seti ya kwanza kwa alama 25-15 kabla ya kushinda ya pili kwa alama 25-18. Vijana wa Ulinzi walijikakamua na kuwapa wakati mgumu wapinzani wao GSU kwenye seti ya tatu. Kwenye seti ya nne GSU walionyesha umahiri wao baada ya kulaza Ulinzi alama 25-19 na kuibuka na ushindi wa mechi hiyo na vilevile kutoa ubingwa wa ligi ya humu nchini.
Nashukuru for the win, and I'm ready preparing for the club championship. I know next year, maybe April, and I'm ready for that. All teams were a challenge for me. So I knew all teams from Prisons, KDF to KPA were good teams.
Having won like, is it 8 times? Like 7 in a row, losing 3. It's okay, I feel so good. Sasa hii nikifikiria kuretire is okay.
Kwenye fainali ya kinadada, mabingwa wa mwaka wa 2013 Prisons walichuana na mabingwa watetezi Pipeline kwenye fainali huku kila mmoja akisaka ubingwa wa mwaka huu. Prisons chini yake David Lungao walishinda seti ya kwanza kwa alama 25-19 kabla ya Pipeline kushinda ya pili kwa alama 25-12. Kwenye seti ya tatu Pipeline walijikaza na kupata ushindi wa seti hiyo kwa alama 25-19. Mabingwa hao watetezi Pipeline walionyesha umahiri wao baada ya kutoka nyuma katika seti ya 4 na kushinda seti hiyo kwa alama 27-25 na kutoa ubingwa wa ligi ya humu nchini. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Ezekiel Oduor alishinda mbio za awamu ya pili za East Africa kilomita 10, mashindano ambayo yaliandaliwa Gotmata kwenye eneo la Bondo, kaunti ya Siaya. Mbio hizo ambazo ziliandaliwa katika shule ya msingi ya Mata zilimwezesha Oduor ambaye ni fundi wa mjengo katika eneo la Siaya kumaliza katika nafasi ya kwanza kwa kusajili dakika 30 sekunde 50.18. Benson Onyango Kotiara kutoka eneo la Muhoroni ambaye alimaliza katika nafasi ya 10 kwenye mbio za Stanchart akawa wa pili. Amos Anayo akamaliza katika nafasi ya tatu mbele ya Vincent Ochieng. Upande wa kinadada, Dilian Otieno Odira akahifadhi taji lake baada ya dakika 40 sekunde 44.42.
I can go far. In fact, next year, I want to go to Olympic. I want to qualify for Olympic.
Tulianza si kwa mtu wa kwanza, nilikuwa wa mwisho huku. Juu ukianza ukienda ile line ya mbele wanakuangushanga, so nikaanza na line ya nyuma, nikaendelea nikaendelea, nikafika kitu kama 1 kilometers, nikaanza kuvuka. Sasa ndio nikaanza kupita watu, kupita watu, ndio nilikuwa nang'ang'ana nifikie hata wanaume wenyewe, lakini sikuwafikia.
Yes, sports and health go hand in hand in that if people do not live sedentary lifestyles, then they get so many diseases such as diabetes, heart disease. And so we want to build a culture where people start using sports regularly.
Actually, the course was nice. What we have here, I think it is the best course. The one we had last year, I think, is not the best. We changed the course because of heavy rains. There's a portion that is flooded, so we had to go again the opposite direction, which turned out to be one of the best courses actually. I would recommend that we use the same next year.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Shukran sana kwa kuchagua taarifa za KTN Leo Wikendi. Nimekuwa wako Zubeida Koome, kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi nasema shukran za dhati kwa kutizama. Muda si muda tutakuletea makala maalum kuhusu uhifadhi wa Ziwa Victoria. Uwe na wikendi njema, tukutane tena hapo kesho kwenye jukwaa la KTN.